Njoo.
Siwezi kufanya hivyo mimi. Mimi kuliko kukukabidhi, umenisikia mzee? Kuliko kukukabidhi gari, mimi hii gari nitaenda kuikabidhi kwenye wizara maalum, sio kukukabidhi wewe gari. Kwa hiyo gari naenda kurudisha wizarani.
Nafanya juu chini ufukuzwe kazi. Kama nikisahau perfume hapa, hutaki kupaka. Yaani tunaenda kwenye kikao, mimi nanukia perfume hiyo na dereva ananukia perfume hiyo. Na watu wanajua sasa hii perfume milioni 1 200,000. Wewe huwezi kuafford. Huu ni udokozi mdogo mdogo, Mungu alikubariki.
Lakini mimi siingia kwenye vikao.
Unaingia tunavyoshuka. Kuna nimemwona nani yule huyu mama viti maalum juzi ananiambia dereva wako ananukia.
Mheshimiwa, unataka dereva wako atembea ananuka jasho.
Hiyo ni hali halisi, kunuka jasho ni hali halisi. Jasho huwezi kuliepuka. Yule mama viti maalum juzi ananiambia.
Ndio maana mimi nilikuwa na ombi moja mheshimiwa. Nilikuwa naomba kama madereva wenzangu wote wanavyokaa kwenye gari wanajiachia. Mimi ulivyonikataza kwamba mikono ni lazima ikae kwenye usukani, na mimi natamani kuweka hivi.
NIT wamefundisha unashika hivi, unamwendesha kiongozi. Kwani protocol inasemaje? Protocol inasemaje?
Sema kuweka hivi mikono.
Weka hivi. Acha mbwembwe. Mbwembwe lete kwenye baiskeli, bodaboda yako kule nyumbani. Hii ni gari gani?
V8.
Ina heshima yake. Hata mungurumo si unasikia?
Lala sasa. Unalala mzee? Unaona mzee?
Halo. Odolo. Vipi? Unasema?
Pumzike kidogo.
Umepumzika?
Yeah.
Hebu rudia tena. Umefanyaje?
Najinyosha.
Hapa barabarani?
Sasa wewe mzee, kumbe uliamka.
Hebu ngoja. Ngoja. Mimi sijakuelewa. Yaani imekuwaje?
Hujanielewa kitu, si ni usingizi.
Sawa usingizi, yani sijaelewa protocol ya wewe kulala. Hebu
Si nimeona umelala hapa mzee.
yaani wewe unataka kujifananisha na mimi?
No, yani wewe si ulilala lakini
Ngoja. Waziri anateuliwa na nani?
na rais.
Manake anachoteua rais kinaaminika.
Usingizi unateuliwa na nani?
Ngoja nimpigie katibu mkuu.
Sasa upige katibu mkuu wa nini?
Wewe nimeona toka mwanzo unapenda kushindana. Hivi mimi na wewe tunachoshindania ni nini? Toka kule nikaka vichenchi unavihamisha kwenye mfuko wako. Perfume yangu naona najipuliza. Nikinunua mizigo njiani.
Basi tuendelee na safari mzee.
Subiri kwanza. Subiri. Yaani kama tutafika Dodoma salama,
Sasa mzee, tatizo mimi tatizo langu nini?
utarudi halmashauri. Nataka dereva ananisikiliza. Haiwezekani mimi nilale na ulale.
Mzee nisikilize. Mzee, tumetoka, nikwambie. Kumbuka tumetoka Masasi, Lulindi.
Ndio.
Kuna sehemu kuna kituo kinaitwa Lulindi maalum.
Ndio. Ndio.
Tumeendesha mpaka Masasi. Kufika Masasi ukaniambia kwanza tupite hadi Mtwara kwa ndugu yako sijui chukue nini.
Uvofika Kibiti tukala. Ndio. Ndio.
Tumetoka Mtwara, nimeendesha mpaka Dodoma.
Ndio.
Halafu ukasema inabidi uwahi kikao.
Ndio.
Nikakurudisha Dar es Salaam.
Ndio.
Ukasema tena mna mkutano wa wadau Morogoro.
Ndio, tunaenda kuongea na waziri mkuu.
Nimeenda. Tumetoka Morogoro, non stop hiyo mzee.
Ndio.
Non stop. Sasa hizi tumerudi hapo, unasema inabidi tuvuke Kigamboni kwa sababu unaenda sijui Mkuranga sijui kwenye nini.
Ndio.
Sasa mzee, mimi pia ni binadamu. Wewe kumbuka safari zote hizo umelala. Mimi sijalala hata mara moja. Hapa nimeona nazidiwa. Ulivyonyosha kiti na mimi nikasema nyoshe kiti, nilale kidogo.
Sasa umeamua kuhesabu safari. Katika hizo safari zote umepata DM shilingi ngapi? Kila safari per diem umepata 350,000. Mbona usemi kama per diem zinaingia mfululizo?
Eti na wewe. Mbona na umelala mzee lakini hela
Hebu sikia kijana, tunachoshindana ni huu waziri au? Mimi niliambiwa una kilo fulani, una kilo kimechanganyika na kilo mbaya fulani hivi.
Labda mimi kosa langu usingizi.
Hapana, kwa nini ulale?
Mimi ni binadamu.
Kwa nini hujalala usiku?
Usiku nimelala wapi? Tulikuwa safarini.
Sawa, mimi nimelala kama waziri, wewe pia natakiwa utafute muda, tukifika ulale. Kwani unalala barabarani?
Muda gani mzee? Siku tatu mfululizo sijalala.
Umeona ule msafara wa spika uliopita?
Ndio.
Tunapata picha gani sisi?
Spika atajua tumelala.
Waziri kalala barabarani na dereva wake.
Kwa sababu anajua na mimi ni mtu mzee, mimi ni mwanadamu kama wewe.
Tena kitu kilichoniuma, umelaza mpaka kiti. Wewe unathubutu kulaza kiti kama mimi?
Sasa si viti vimewekwa ili kulala.
Ngoja nimpigie katibu mkuu.
Ah, usifanye hivyo.
Mimi gari kuendesha najua.
Mimi najua ndio unajua, lakini sio hii. Kwa sababu hii nimekabidhiwa mimi kama dereva.
Unasema?
Huwezi kusema tena unaweza kuendesha ni kwamba uendeshe hii. Ni kweli unaweza ukaendesha gari yako, lakini hii mimi ndio nimekabidhiwa na wizara.
Unasema?
Mimi ni dereva ambaye nimekabidhiwa hii gari na wizara.
Kwa hiyo siwezi kuendesha hii.
Hauwezi. Hii kuendesha mzee huwezi.
Hebu ngoja, wewe kabila gani?
Mimi Mpangwa.
Mnatokea kule Ubaruku.
Kijiji kinaitwa Masimbwe, kiko wilaya ya Ludewa, kata ya Mlangali.
Ludewa Mlangani. Ndio mna roho ngumu hivi.
Kwa sababu haiwezekani, unaona hata wenzangu wale. Dereva huyu hapa, mkuu wa kiongozi mwingine yule wanapita, watashangaa kuona mimi naendesha. Utaka niendeshe gari nimesinzia nikuangushe.
Kwa nini ulale barabarani?
Kwa mimi ni binadamu na usingizi siku tatu
Hapa pako peupe kabisa hapa Kibaigwe, kila mtu anatuona.
siku tatu mzima.
Bora hata ungeenda pale usogee mbande kwenye nyama ionekane tunakula nyama.
Mimi mzee naomba nilale tena kidogo kwanza.
Unasemaje?
Usingizi umeniisha.
Yaani katika kitu ambacho nitasimamia nikifika Dodoma, sio kuhamishwa wizara, wewe kupoteza kazi. Yaani wewe ni wale watu walioajiriwa kimakosa serikalini. Huna ethics, alafu una roho mbaya. Yaani wewe una roho mbaya. Wewe unaonekana unataka kuwa waziri wewe wakati hujaenda shule, pumbavu wewe. Sisi tumesoma Urusi mwaka 58 kulikuwa kuna baridi nyuzi joto 4 throughout the year, January to December. Wewe umekaa huko Upangwa Ubaruku unanyonya nyonya tu kwa mama yako. Mnalelewa lelewa kimayai mayai. Leo umepata kazi wizarani, unamwendesha kiongozi V8 fulu kipupwe. Unaijua V8 wewe? Unaijua V8 wewe?
Mzee, naomba nilale kidogo. Mbona unakuwa unaongea mzee mwanzo mwisho? Waziri gani unakuwa na kauli za hivyo?
Sasa nasemaje?
Mimi ni mwanadamu, nikikuangusha hapa si utanilaumu?
Ni bora uniangushe kuliko kulala humu, ni dharau.
Haya.
Ushamwona dereva gani analala?
Nisikuangusha.
Wewe kijana ni wa kupoteza kazi. Mimi nasema wewe kijana ni wa kupoteza kazi na nitalisimamia hili. Haki ya Mungu.
Yaani mzee unalalamika, nikifanya hiki, nikiweka hivi mkono hutaki, ni gari nikabidhiwe mimi na wizara, sina la hata kuegama hivi.
Haki ya Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani.
Redio hii tangu imefungwa hapa haijawashwa, nikigusa hapa tu hutaki kelele.
Kwa nini uwashe redio? Tena redio zilitakiwa zile zenye AM, tusikize Radio Tanzania. Unaweka ma Bluetooth humu.
Wenzangu wanakaa huko nyumbani wanajua naendesha gari labda na enjoy.
Wewe juzi naingia kwenye gari, asikwambie mtu bia tamu. Wewe wakusikiliza hivyo vitu? Mimi waziri. Sikiliza. Twende kanishushe Chamwino. Na nikitoka kwenye kikao na Mheshimiwa Rais nitatumia gari binafsi. Yaani wewe ni wa kupoteza kazi.
Lakini kama ni sawa mzee, kama umenishindwa kabisa hamna shida, lakini sio kwamba useme utaendesha hii.
Yaani wewe ni wa kupoteza kazi. Yaani wewe bora upoteze kazi.
Hii kuendesha haiwezekani. Sasa mimi ndio niliyekabidhiwa, mimi jina langu ndio liko wizarani na hii gari. Na pia mimi mwenyewe nataka nimuelezee TO haya ninayoyapitia kwamba gari sijawahi kuwasha redio wala hata kuweka hivi mkono.
Hebu nyamaza. Tu gani unaongea na mheshimiwa unapiga kelele hivyo? Una adabu, una ethics. Pumbavu kabisa. Madereva gani mimi anapewa hawa? Kwa madereva mimi wa ajabu kabisa. Dereva wa ajabu. Hivi una miaka mingapi?
39. Usingizi ni swala la mwanadamu yoyote. Madereva ni wanadamu.
Hapana.
Nakwambia ni wanadamu. Siku tatu nanituma, naenda huku, natoka huku, naenda huku, natoka huku, naenda huku, natoka.
Inatakiwa ulale ukifika safarini.
Sina raha. Kwenye gari siongei na simu. Mke wangu ananipigia, nashindwa hata kupokea simu. Siwezi kuachilia hata mkono mmoja.
Nikipata chafya ni lazima yani nisimamishe gari nishuke nipige chafya nirudi kwenye gari. Nikitaka kukohoa lazima nishuke nikohoe nirudi kwenye gari. Sina raha. Watu wengi wananiuliza mbona afya yangu iko hivi? Mbona unaendesha gari nzuri?
Kelele! Wewe dereva gani unapiga kelele hivyo huko unaimba singeli? Hivi una familia wewe?
Ndio, na watoto watano. Lakini sina hata muda wa kukutana na familia.
Unajibu ulichoulizwa.
Sina raha. Nimeenda kwenye check up, wameniambia na wakati wowote naweza kupata ugonjwa wowote wa muwasho harahara kwa ajili ya maneno.
Pata.
Sina raha.
Pata.
Kazi nafanya, naendesha V8 utafikiri naendesha mkokoteni.
Na mimi nakuombea huko kwenye vipimo uparalyze kabisa.
Sina amani.
Nini muwasho na harara.
Ni gari na AC nawasha huku unanipunguzia upande wangu, unajaza mabaridi upande wako, utakuja kupata asthma.
Naenda India. Na bajeti ipo kabisa.
Yaani mtu anakuendesha utafikiri tuna bifu. Ulitaka aendeshe mdogo wako.
Kelele!
Kila mtu anaongea pale wizarani. Huyo mheshimiwa alitaka hiyo gari aendeshe mdogo wake. Ana mdogo wake Bajuauka ndio alitaka amuendeshe. Kwa hiyo wewe unaona mimi nimechukua nafasi ya Bajuauka. Mimi nimeaminiwa na wizara. Mimi ni dereva kuanzia waziri wa kilimo wa kwanza kabisa.
Unaweza ukapunguza maneno maneno tukaendelea na safari.
Unitendei haki. Na mimi nina haki, ndio maana unaona kuna haki za wafanyakazi kwenye maofisi yote.
Wewe hiyo haki utaenda kuitafuta mbinguni.
Unaenda baa, unakaa unakunywa, mimi niko nje, sinywi, sili, sifanyi nini.
Naanza sasa kuongea vitu ambavyo hata havikuhusu. Wapi kwenye katiba anasema waziri hataki kulewa? Mimi ni binadamu.
Lakini wenzako wanavyokunywa, madereva wao pia wanaagiziwa kitu, anakaa na kunywa. Tunaenda kulala hotelini, nasikia kabisa kama juzi tulivyoenda, wale watu wamechukua hoteli kubwa ya kwamba na dereva wako atalala hapa, wewe unaniambia mimi nikalale guest house.
Sasa wewe ulale kwenye hoteli alilala waziri.
Hata huyu dereva mwenzangu, unaona huyu jamaa, angalia wenzangu, anaendesha mtu gari amejiachia, anaweka hivi mikono.
Hutaki kugusagusa vitu, utakuwa ushike steering. Tena toa ukanyagaji wako wa mafuta sijalizika nao. Unafanya kila siku gari tunaitwa bohari kuu.
Mzee, mimi nimechoka.
Na hata mimi nilitaka uchoke. Sasa huyu dereva
Sawa sawa.
naona amenishinda tabia.
Sawa sawa.
Tumefika sehemu amepaki hapa, na kupaki kwake analala.
Amesinzia kidogo.
Amelala kabisa kwenye gari, usingizi fofofo. Na mimi nilishasema dereva kama huyu simtaki, naomba nibadilishiwe dereva.
Sawa sawa. Sawa, hiyo ni nidhamu ya kazi mbovu. Kama amesinzia, nidhamu mbovu ya kazi.
Naomba na
Amesinzia, na safari zote tunazotoka ananijibu jeuri, redio amewasha
naomba niongee naye.
Sawa.
mabluetooth. Hebu ongea naye mwenye dereva.
Mheshimiwa Katibu.
Haya, nipe taarifa. Dereva.
Shikamoo mheshimiwa.
So, ala marhaba, si unajua sheria zetu zilivyo.
Najua baba, sasa nisikilize.
Eh,
Tumetoka Masasi Lulindi maalum,
sawa
tukapita Mtwara, tukapita Dar, tukaenda Dodoma.
sawa.
Hiyo ni juzi usiku. Nilipofika Dodoma akaniambia
Hapo, hebu rudi hapo nyuma kidogo, umesema mmepita wapi?
tumepita Mtwara, tukapita Lindi, tukapita na Ngurukuru, tukaja tukatokezea hii Mbagala.
Eh, okay,
Nikamwambia tupumzike Dar, akasema ana kikao Dodoma.
sawa
Kwa kweli nikanyosha huo usiku mpaka asubuhi mpaka Dodoma.
sawa.
Yeye analala tu.
Kwa hiyo hujapumzika.
Na ninapofika Dodoma ile napaki tu, amesema amepigiwa simu kurudi Dar es Salaam kuna kikao. Nimemrudisha Dar es Salaam.
Okay,
Ninafika Dar es Salaam anasema kuna kikao cha wadau Morogoro. Nimempeleka Morogoro. Mheshimiwa Katibu, mimi ni binadamu na usingizi, yeye amelala muda wote, kuliko kuangusha gari ya serikali nikapaki pembeni angalau nijinyoshe kwa dakika 10.
sawa, kweli kweli.
Kwa hiyo haya yote unaosikia magubu maneno ni dakika 5 tu ambazo nasema nijinyoshe, nisije nikaangusha rasilimali vitu, kwa sababu hii ni gari, ni rasilimali vitu. Kuna rasilimali vitu na rasilimali watu.
Ni kweli kabisa.
Gari ni rasilimali vitu.
Ya, okay, ni kweli.
Hizi zinaagizwa Toyota zaidi ya milioni 300.
Uko sahihi dereva, uko sahihi dereva, uko sahihi, uko sahihi.
Sasa kosa langu nini?
Basi hebu sasa,
Mlitaka nimwangushe waziri?
Huyu ni waziri gani ambaye hana ethics za human right and human organization and human consumption?
Ni kweli kabisa, amekosea.
Hana immorality kabisa.
Okay.
Sasa Mheshimiwa Katibu,
Na wewe ni niambie kiongozi.
Naomba niendeshe gari mimi mpaka Dodoma.
Hapana. Hapana.
Sasa nafikiri sheria ziruhusu
Hiyo sasa hata kama katibu, hiyo mimi naweza kuondoa gari. Mimi naweza kuondoa gari.
Hebu njoo.
Siwezi kufanya hivyo mimi. Mimi kuliko kukukabidhi, umenisikia mzee? Kuliko kukukabidhi gari, mimi hii gari nitaenda kuikabidhi kwenye wizara maalum, sio kukukabidhi wewe gari. Kwa hiyo gari naenda kurudisha wizarani.
Nafanya juu chini ufukuzwe kazi. Pumbavu kabisa.